Gani mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, Bibi Zuchu amwashia moto mkali Bibi Rita na kitu ambacho alichoweza kukisema watu wengi hawakuweza kukiamini. Alizungumza na kusema kwamba niliamini kwamba wewe ni mwanamke na nusu, kumbe ni wale wale wauza miili yao. Yaani leo hii unaamua kuweza kujidhihirisha kwamba wewe ni kahaba. Hebu ifike kipindi walau hata mtambue heshima zenu jamani. Unakuta mtu anatoka tu alikotoka na kuanza kujitambulisha kwamba yeye ni Mrs. Nani. Kuna vitu vingine vinakera sana, na ifike kipindi watu tuweze kuwa na misimamo katika maisha yetu, na sio kila kitu ambacho unachoambiwa na watu ukibebelee kama kilivyo. Ifike kipindi tuwe na mipaka na wanaume za watu na tuwe na mipaka na familia za watu. Binafsi nimechukizwa sana na kitu ambacho alichoweza kukifanya Rita, kwa sababu nimeona kabisa huu ni ukosefu wa nidhamu na heshima pia. Yeye ni binti mdogo sana na umri wake bado ni mdogo, lakini bado naona kuna vitu vikubwa ambavyo anavitaka kiulazima, na hili jambo kwa upande wangu nimekuwa nikilisisitiza sana. Ifike kipindi watu tujiheshimu sisi kama sisi na tusisubiri watu wengine waweze kutuheshimu. Na kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuweza kuvifanya, lakini naona kuna mambo mengi ambayo yapo na yanatokea na watu wengi hawatamani kuweza kujua haya yanayotokea kwa kipindi hiki, na tumeweza kuona ni namna gani watu wanatumia nguvu kubwa kuweza kuhakikisha maisha yao yanakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi. Hivyo hatupaswa kuweza kuwa makini na kutengeneza kesho yetu iliyo bora zaidi. Na kwa hiki ambacho kilichoweza kuzungumzwa na bibi Zuchu, yeye kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba nitahakikisha kila mtu ambaye anayemwongelea vibaya mume wangu ninapambana naye kwa namna moja ama nyingine, kwani mimi sio wale ambao mara zote mnatamani kuweza kuelewa na kutambua kwamba maisha yanapaswa kuweza kuwa hivi. Kiukweli naumia sana kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Ifike kipindi sisi kama wanawake tuweze kujiheshimu, kwa sababu kuna wanawake wengine kabisa bado akili zao haziko sawa. Hivyo hatupaswa kuweza kutumia akili katika masuala mazima ya kuweza kujitafuta katika maisha. Na pia tumeweza kuona baadhi ya mashabiki wengi waliweza kumshawishi sana bibie Zuchu na kumwambia kwamba yaani wewe ni mwanamke pekee ambaye umekuwa ukipambania kuweza kuona maisha yetu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwa vipi, ila wewe ni mwanamke na nusu kabisa, ila tunakuombea kwa Mungu uweze kufika hatua ya maisha ambayo unayoitaka, na wewe unapaswa kuweza kuwa mwanamke bora na mwema katika maisha yako. E bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo tunavyozidi kuona, mashabiki wamependa kabisa kuhusiana na hichi ambacho alichoweza kukifanya bibi Zuchu, kwani watu wengi wanatamani kuweza kuona mara zote wanaume wakisikilizwa zaidi, na hichi ndicho ambacho kilichoweza kutokea katika maisha ya bibi Zuchu. Hajali chochote kuhusiana na lolote lile. Mimi ni kusihi kama ndo mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.